Leo TUPATE story, ile story maarufu tu ya kawaida tu, itatufundisha kitu. Ile story yetu ya mzee Songa Mbele. Mzee Songa Mbele alikuwa anasali, Mungu akamwambia omba kitu na utakachokiomba nitampa jirani yako mara mbili. Basi akafikiria akasema, hivi nikiomba gari pengine Land Cruiser, ina maana mwenzangu jirani yangu hapa atapata mbili, mimi nitapata moja. Ah, sema hamna, haiwezekani. Nikiomba milioni 400, ina maana ndugu yangu atapata milioni 800. Ah, we, hakuna kitu kama hicho. Nikiomba shamba pengine la heka 300, ina maana mwingine atapata heka 600. Ah, hamna, siko tayari. Siwezi kuona jirani yangu ana vitu vingi kuliko mimi. Akafikiria, akakaa karibu wiki nzima akiwa anafikiria. Mungu akaja akamwambia, ehe, nipe jibu. Ehe, nieleze unaomba nini? Akatafakari, akatafakari. Unajua alimwambia nini Mungu? Akamwambia Mungu, naomba uning'oe jicho moja ili mwenzake ang'olewe mawili. Yaani hii ndio roho sasa tulionayo sisi binadamu baadhi yetu. Yaani hatuko tayari kuona mtu ana kitu kilichotupita. Hatuko tayari. Wakati mwingine hata tunawasaidia watu lakini hatutaki watupite. Yaani roho ndogo. Ndugu yangu, mimi nakuambia kama unataka ubarikiwe, jifunze kushangilia baraka za watu. Jifunze kufurahi baada ya kumwona mtu amebarikiwa na Mungu, na wewe ukanyanyua mikono unamwambia Mungu asante kwa kumbariki. Yaani hiyo na sala nzuri ambayo unaweza kusali na Mungu akakusikia direct. Wewe mwambie tu Mungu, Mungu, naomba unifanye niwe mtumishi wa wenzangu. Lakini hebu sali, Mungu, nataka niwe juu, sijui nifanane kama Dangote, niwe kama Obama. Utabaki hapo. Ndugu zangu, roho ya mzee Songa Mbele imetushika wengi sana. Hatuko tayari kuwaona wenzetu wanatuzidi hata kwa kipato, hata kwa uwezo. Tuna roho ndogo, tunahangaika kuzima hata nyota za wenzetu kwa sababu hatuko tayari, hatuko tayari. Yaani tunataka sisi tu ndio tuwe wa kwanza, tuwe juu. Yaani sisi ndio tuonekane, sisi ndio smart, yaani sisi ndio kila kitu. Hii inatufanya tuwe na roho mbaya. Tukiona wenzetu, hata mtu hujamnunulia kitu wala hujamchangia hata kitu chochote, lakini unamwona mtu amebarikiwa, anaendesha kagari kake, anajenga nyumba yake, lakini wewe unanuna, huna amani, unaanzisha ugomvi, unaanzisha vita, hata wakati mwingine vya chini chini, hata ambaye amebarikiwa hata hujui yeye mwenyewe kwanza, hata hajui wewe mwenyewe, hata hujui amepata wapi pesa, hujui anahangaika vipi, lakini unaanza kabuni tu, oh, sijui labda ni Freemasoni au labda sijui vitu gani. Yani ni roho ndogo tu ya kushindwa kupokea baraka za wenzako. Hebu acha roho ya mzee Songa Mbele, jitahidi kuwa na roho nzuri ya kupenda baraka za watu, na hautaka uweze kumwambia Mungu aache kuwabariki watu. Kuna watu ambao Mungu ameshaweka sahani ya baraka, mimina. Kuna watu ambao Mungu yani akiwaangalia tu anasema mimina, anawamiminia tu. Sasa wewe uko busy kusema kwa nini anamiminiwa? Kwa nini anapata baraka? We, yani hutaweza kumcorrupt Mungu, hutaweza kumdanganya Mungu, huwezi kumpa Mungu rushwa aache kuwabariki watu ambao ameamua kuwabariki. Yaani Mungu ataendelea kuwabariki tu. We roho yako ya mzee Songa Mbele utakufa nayo, shauri yako. Badilika kuwa mtu wa kupenda baraka za watu. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki sana. Bye bye.